Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, uko nami Thomas Ngitu, nipo katika kijiwe cha Mwananchi Tabata Lelini. Moja kwa moja leo niko na mashabiki mbalimbali, kwa mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga, lakini lengo likiwa ni moja tu, kuweza kuzungumzia mchezo kati ya Simba dhidi ya AS Vita ambao utapigwa kesho katika uwanja wa Taifa. Na Mr. Patrick Aussems kama unavyojiita, jitambulishe kidogo.
Ndio. Kwa jina naitwa Hija Omari.
Kwa nini unaitwa Patrick Aussems?
Mimi ni kocha wa ufundi pale Simba. Ndo kocha ambao kocha bora Tanzania kwa sasa hivi.
Unauzungumzaje mchezo wa kesho ambao ni kama fainali yenu?
Kesho mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa upande wetu sisi naona kwamba ni kama kawaida tu, kwamba sisi kesho tunashinda kutokana na mipango ambayo tumejiandaa vizuri kwa mechi yetu, kwa sababu kesho ni kama fainali kwa Simba kesho.
Ina maana kwamba Kagera atanyanyua au ni nani ambaye atanyanyua?
Yaani kesho kuanzia Kagere, John Bocco mpaka Emmanuel Okwi, mimi nadhani tunamaliza tuungwe mapema tu kutokana na mikakati tuliyopanga nini, wachezaji wetu wako vizuri, wako fiti wote, wakina Nyoni nani, muona bwana kina Kolobali nani, yani pale nyuma full muziki, yani sisi Simba pale tumekamilika.
Katika mechi iliyopita Kolibali alionekana kusuasua na alionekana kama upenyo.
Ndio.
Katika mechi hii ikoje? Wewe unaonaje?
Yaani kwa upande wa Simba ule beki full beki namba 2 Kolobali, mimi nasema ni beki mzuri sana, sio chocholo. Hata mechi iliyopita alikuwa yuko vizuri sana. Kuna watu fulani fulani kwa tuangusha, mfano kama beki yetu alikuwa Bukaba, alikuwa yuko sawa, lakini kwa Kolobali toka kocha muamini, mimi nasema yuko vizuri. Yuko vizuri.
Na mumemsikia huyo jamaa ambaye anaitwa Patrick Aussems kama anavyojiita kocha wa Simba mtani, ameyatoa kwake.
Kocha wa Simba mtani.
Lakini vile vile katika kijiwe hiki nimeambiwa kwamba kuna mtu anaitwa Papa Mwenye Zahera, namfuata.
Papa Mwenye Zahera.
Niambie Zahera.
Asante sana. Mimi Zahera kwa sababu na mimi namkubali sana kocha wangu Mwenye Zahera.
Kwa nini unajiita Zahera?
Yaani yule ni kocha ambayo ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana katika nchi hii Tanzania. Kwa sababu ukiangalia timu anayofundisha, mazingira anayofundisha, wachezaji waliokuwa nao ambao tuliamini leo Yanga ingekuwa ni Yanga inashika nafasi ya 15, ya 11 huko, lakini leo Yanga inaongoza ligi, Yanga ungaunga, watu wanashindia miogo. Kwa hiyo namkubali sana Mwenye Zahera.
Majina yako kamili unaitwa nani lakini?
Naitwa Jafet Isaac Kanyika. Mimi ni mwanachama halali na ni mwanachama wa kulialia wa Yanga Africans.
Mchezo wa watani wenu wa jadi Simba dhidi ya AS Vita wewe unauzungumziaje?
Ase nawaonea huruma. Tunasema naongea toka moyoni, siongee ushabiki, naongelea physical ya mpira. Nilijaribu kuangalia AS Vita mechi zao zote. Nimeangalia Simba vizuri. Ni kweli wameshinda hapa na Waarabu, lakini nikawaangalia wale AS Vita. Ukimchukua mchezaji mmoja mmoja na wa Simba ni maji na mafuta. Yaani unatenganisha
Ukisema maji na mafuta kwamba
uwezo wa wachezaji mmoja mmoja wa AS Vita. Yaani unamwongelea Kagere, wakati Kagere ukiangalia AS Vita wana Kagere kama ule kama watatu wanne.
lakini Simba wako nyumbani na katika rekodi inaonekana kabisa kwamba Simba michezo za nyumbani wako vizuri.
Na wamesema kwamba haya mashindano kanuni kila mmoja ashinde nyumbani, sasa kesho ashinde. Kama wao ni wanaume kesho ashinde. Na ninawaambia katika siku ambao wanatakiwa waingie uwanjani kisaikolojia, na ikiwezekanika ni salamu kwa serikali, na waomba ambulance ziwe za kutosha, kwa sababu ninaamini hawataamini kitachowakuta uwanja wa Taifa kesho. Kwa sababu wale jamaa chakula chao nimejaribu kukifuatilia, wanakula nyani ugali dona. Kwa hiyo nyani ugali dona, na chakula cha nyani kinasifika, kina nguvu sana. Sasa wewe watoto wa mjini wanakula chipsi, tuonane Taifa.
Tuonane Taifa, wanakula dona nyani kama ambavyo umemsikia Papa Mwinyi Zahera. Huku niko na Patrick Aussems. Ulikuwa nami Thomas Ngitu kutoka kijiwe cha Tabata Lelini. Asante.